Kwa upande wangu nikimzungumzia Zilla, nitarudia mengi yameisha pita, lakini as mimi kama DJ namzungumzia ni mtu ambaye alikuwa na harakati zake kuweza kujikwamua kimaisha, nadhani sio kwamba amkwamue mtu mwingine. Kila mtu anajitahidi na kuhaso kuonekana katika piki ambayo inahitajika. Piki inayohitajika ni unakuwa unatengeneza sasa maisha, lakini minong'ono isizungumzwe sana kwamba alikuwa hivi stress. Hapana, siku inavyofika imefika tu. Kila mtu anazungumza lake, na mimi nikizungumza langu najua hutoniamini, lakini mimi nazungumzia ni maisha ya kawaida. Hata mimi kama DJ TASS naweza nikawa kama Zilla tukamkanihifadhi hapa, lakini isizungumze ilikuwa hivi. Tukichanganya lakini yote yatasahaulika. Tufanye tu muziki kama alikuwa anaufanya Zilla, fanya zaidi ya Zilla, tafuta mahusiano mazuri, usieneze chuki. Ukieneza chuki si kwamba itapokelewa hivyo hivyo, kila mtu ana maono yake hapa nchini Tanzania. So unaweza ukaeneza chuki kipande wako, lakini kuna na watu wakaeneza amani. Sasa wa amani wakashinda, lakini chuki huwa siku zote inajenga chuki ya mtu mwingine, lakini maendeleo huwa yanapotea. Sehemu yenye chuki hamna maendeleo. Tufanye muziki tu. Zilla amefanya muziki wake, nafasi yake ndio imefikia, imeishia hapa. Inavyoishia hapa, mwingine anaiendeleza mtu mwingine. Alikuwa kama role model wake, anamwangalia Zilla, ndio nafasi yake kuweza kupitia hapa, aendeleze game. Kama kuna majunior waanzie hapa ili maisha mengine yaendelee. RIP Girl Zilla, King Zilla, Zilla, Zilla ni balaa. Salute brother.
Na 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 la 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 la.